Lazima uombe Mungu, lakini pia upokee majibu. Haleluya. Maombi yoyote uyaombayo ambayo yako na Roho Mtakatifu lazima yawe na majibu. Maana unaongea na Mungu, maombi unaongea na Mungu. Sasa kama unaongea na Mungu, kwa nini usipate majibu? Haleluya. Kwa kuwa unamuomba Mungu ambaye ni mwaminifu, majibu kupokea ni lazima, na majibu ni majibu yaliyo nini? Sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uliokoka unamuomba Mungu, unamuomba mtu ambaye ni mwaminifu. Haleluya. Unajisikia kuwa unaomba mtu ambaye ni mwaminifu, unaomba bila nini? Mashaka. Haleluya kanisa. Umwombapo mtu yeyote ambaye unajua ni mwaminifu, unapomuomba unaomba ukiwa nini? Na imani naye na uhakika naye. Huwezi kuwa na mashaka kwa sababu unajua ni mwaminifu. Wengi hutafuta majibu kwenye maombi na hii sio sawa. Siri ipo kwenye kufahamu neno. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kulijua neno tu, haya na ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu kama utaomba lakini ndani yako umekosa neno, majibu huwezi kuyapata. Haleluya. Lakini ukijua kanuni ya kuomba, uombaje ili upate majibu, ndipo utaomba maombi yenye nini? Majibu. Kwa sababu majibu yapo kwenye neno. Kwa sababu unayeomba ukiwa na neno la Mungu, unaomba ukiwa na uhakika. Haleluya. Kwa ninayemuomba yukoje? Sasa ukikosa kujua unayemuomba yukoje, hautaomba kwa uhakika. Na Mungu anasema mtu mwenye moyo wa kusitasita, Mungu hana furaha naye. Anataka mtu anayeomba akiwa na imani na yeye kwamba atamfanyia. Na hakuna njia ya kufanya uombe kwa uhakika zaidi ya kuwa na neno ndani yako. Neno linakupa kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unapoomba mtu uliokoka ndani yako ukiwa una uhakika, utapata matokeo. Haleluya. Maana wote waliomba zamani walikuwa wakiomba kwa uhakika. Yaani wanaomba kitu ambacho kwenye macho ya damu hakionekani, wanakiomba na wanakipata. Haleluya. Anaomba kitu ambacho madaktari, manesi wameshindwa, ama wanasiasa, watu mabobezi mbalimbali wameshindwa, yeye anakiomba na anakipokea. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunamuomba Mungu aliye hai ambaye huyo ndiye ni kama daktari, ni daktari asiyekufa, ni daktari ambaye ni wa uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanasema kwa huyu Mungu hatuwezi kuangalia ni nani anasema nini, ni fulani, tunaangalia ni Mungu kwa ameshasema, tuna uhakika naye. Haleluya kanisa. Anasema kwamba najua kwamba maombi kwa siri ipo kwenye kufahamu neno la Mungu, kuamini na kuomba sawasawa na neno la Bwana. Haleluya. Kuamini na kuomba sawasawa na neno la Bwana, huko ndiko kwenye majibu. Maombi yoyote yanayoomba pasipo neno yanakuwa maombi mepesi mepesi, yanakuwa yana nguvu, yanakuwa hayana hoja ndani yake. Mtu mwenye neno ataomba kwa hoja za msingi. Haleluya. Atapeleka hoja ambazo Mungu atazijibu kwa lazima, sababu hoja zinakuwa za mashiko. Maana anaomba akiwa na imani na anajua anayemuomba yukoje na ana tabia zipi, asipokupa ana suluhu namna gani, anatatua namna gani. Kwa hiyo Mungu yaani mtu anayemuomba anaomba akiwa na neno, anaomba akiwa na uhakika na anapata. Kwa hiyo naomba kanisa tujue kwamba, ndio maana nasema Biblia inasema unapoomba upaswe kuangalia mazingira anasema kitu gani. Unapaswa kumwangalia nani? Mungu. Na ndio maana nakwambia wakati mwingine usiangalia akili ya kidunia utaomba maombi mepesi mepesi, lakini ukiomba ukimwangalia Mungu ukuu wake utaomba mambo makubwa.
Makubwa.
Haleluya. Yaani unaomba vitu ambavyo ni vikubwa ambavyo hata mtu mwingine hawezi kuelewa. Lakini leo najifunza kwamba lakini mambo yote yapo kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina uumbaji.
Mungu.
Linaumba vitu ambavyo havikuwepo vikawepo. Haleluya. Maana dunia yenyewe iliumbwa kwa nini? Kwa neno. Hapakuwa na kitu chochote, lakini neno liliumba kila kitu. Kwa hiyo ujue kwamba neno la Mungu ndilo linaenda kuunda vitu ambavyo havikuwepo. Kwa hiyo majibu yetu yapo kwenye nini? Kwenye neno. Kwa hiyo naomba kanisa tujifunze kuomba tukiwa na uhakika. Hapo ndipo kwenye majibu. Haleluya. Maombi tafsiri yake ni njia ya mawasiliano kati ya kanisa na Bwana. Maombi ni njia ya mawasiliano kati ya kanisa na Bwana, kati ya mtu na Bwana Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo ni mawasiliano kati yako wewe na nani? Na Mungu. Maombi ni mawasiliano.
Mnawasiliano kati yako wewe na Mungu kwa njia ya kutamka. Haleluya. Kutamka kwa mdomo, kwa kinywa, lakini pia kutamka moyoni. Haleluya. Kuna wengine washangaa leo hawaombi kwa kinywa hivi, hawaoni akiongea, lakini moyoni mwake anaongea.
Naongea.
Kwa yote hayo ni namna, kwa sababu Mungu anatamkia moyoni na moyoni anatamka kwa njia ya mdomo, lakini wote mnamuomba nani? Mungu wenu aliye hai.
Mungu. Hai.
Na wote mnapewa majibu sawasawa na Mungu muombayo na jinsi mnavyo nini amini.
Amwombaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo wewe uliokoka unaweza kujua nini maana ya maombi. Kwa pia nasema yakiwa katika mtiririko wa hoja kwa neno lake. Kwa neno la Mungu ndilo ambalo linaleta mtiririko mzuri wa hoja. Haleluya. Unapoenda kwa Mungu unakuwa na hoja za msingi, kwa sababu ndani yako liko nini? Neno. Kama huna neno huwezi kuomba kwa mtiririko mzuri wenye hoja zenye nguvu. Muombaji mwenye neno la Mungu ataomba akiwa ana uhakika, lakini anaomba kwa mtiririko mzuri wa hoja ambazo zina msingi na mashiko mbele za nani? Za Mungu. Hata shetani akitaka kuzuia hataweza, kwa sababu ndani yake anayeomba anaomba, anamjua anayemuomba, anajua jinsi alivyokuwa na nguvu, jinsi ambavyo mwaminifu, jinsi ambavyo kwake kuna jambo linaloshindikana. Haleluya. Anamuomba Mungu ambaye anajua na uhakika atanipa, iwe isiwe atanipa. Kwa hata shetani akijaribu kumdanganya, kumdogolesha Mungu hataweza, kwa sababu ya ile imani ya mtu alionayo juu nani? Ya Mungu, ambayo ile imani chanzo chake ni neno la nani? La Mungu, ambayo ni Biblia, maandiko haya ndio yanajenga imani ya mtu. Kwa mtu unasema mtu anabeba huku na kule kama upepo, maana yake ndani yake amekosa ni neno. Yaani rahisi kudanganyika. Hata kama maombi hapa naomba Mungu hapa, akaja mtu, wewe Mungu ana wewe unaomba kitu gani? Ujibiwi wewe. Anaacha, kumbe anaacha, naondoka na anaacha kuomba. Kwa ndani yake bado imani yake na juu ya Mungu haijasimama. Chochote kinaweza kumuingilia na kumtoa kwenye maombi na hata au kwenye imani yake.
Mbi.
Lakini mtu ambaye ndani yake liko neno, ana mzizi, mzizi wake umeshika, hawezi kudanganyika kirahisi.
Amen.
Ataomba akiwa na uhakika lile hitaji lake alilonalo atalipokea, atakuwa naamini mpaka mwisho, hataweza kutindika imani yake. Kwa na ujue kwamba kanisa, wewe uliokoka ni bahati, na kwa hivyo basi lazima mabadiliko yaanze kuonekana. Haleluya.
Amen.
Lazima, yani wewe mtumishi wa Mungu wa leo huwezi kuwa hivyo hivyo kesho, hata iweje. Haleluya kanisa. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko.
Amen.
Haleluya. Kristo kanisa ameshinda yote. Na liko neno la Mungu leo, watu wengi unaona wanahangaika sana, ni kwa sababu pia wanakosa neno la Mungu. Yaani nikwambie kitu hapo napo, hapo tulipokuwa hapo, hapa tulipokaa hapa, Mungu yuko hapa, tuko naye hapa na anatuhudumia hapa, wao watabarikiwa hapa tumekaa, na tunabarikiwa hapa hapa, na mtu anatoka na muujiza hapa hapa, na hapa na yaani hapa ni hapa hapa, tuko na Bwana hapa na hapa, kila mmoja anabarikiwa hapa.
Amen. Amen. Amen.
Tukitoka hapa, kila mtu anatoka na muujiza wake, tena mkubwa tu. Ndio ujue mambo ya Mungu yalivyokuwa ya ajabu, lakini kwa kuamini. Sasa mwingine imani yake anaweza kaanza, yani imani inatindika kwa kitu kidogo sana, lakini mtu aliye neno la Mungu hawezi kutindika kijepesi, anakuwa ni mtu mwenye neno la nani? Mungu. Kwa hiyo naombeni kanisa liendelee hivyo. Hapa naendelea, hapa nasema bidii katika kuomba husukuma udhihirisho. Bidii katika kuomba husukuma udhihirisho. Kwenye kuomba kwako kunahitaji bidii. Lazima uwe na bidii kwenye kuomba. Ombeni bila kukoma. Haleluya. Msikate tamaa kwenye kuomba. Matokeo yapo. Sasa unikumbusha tuojiane, eleza mambo yako upate haki yako. Ni tena mtu akuitikia na kuweza mambo makubwa Mungu usiyojua. Anasema kuna bidii, bidii, bidii inahitajika kanisa. Lazima tuwe na bidii kwenye kuomba. Bidii. Elia aliomba mvua inyeshe katika nchi na mvua ikanyesha. Hata alipoomba mvua isinyeshe, mvua ikunyesha, lakini aliomba kwa bidii. Alikuwa anaomba kwa bidii, kwa bidii.
Kwa hiyo ujue kanisa ni kwamba hapo ulipo lazima ujifunze kuomba kwa nini? Kwa bidii. Omba kwa bidii, usikate tamaa, ombeni bila kukoma, matokeo yapo utayapata. Kuomba bidii yako usukuma ni udhihirisho.